Hey, what's up? It's Kyla Medi na hapa ni Cloudsbreak. Bwana, kuna wasanii ambao wanaimba mziki mzuri lakini mwisho wa siku unasema mbona kimya kingi, alafu mwisho wa siku tunakuwa tunamisi sana mziki wao mzuri. Niko na Cyrill, nadhani mnamfahamu vizuri. Mambo?
Fresh, mambo vipi?
Bwana, adimu sana sana. Kwa nini?
Mambo yamekuwa tu mengi.
Umekuja hapa kutusabahi au inakuwaje kwaje kwamba mipango inakuwaje?
Sio kusabai tu, nimekuja kuachia track yangu mpya kabisa inaitwa Kamalote. Yeah.
Mbali na mziki, labda kuna kitu gani ambacho uko unakifanya kwa sababu
Basically mi ni mfanya biashara, so out of music pia nafanya biashara. Nilirudi studio nikawa naweza kurecord, kwa hiyo nimerekodi ngoma mimi sasa hivi ni kutoa tu na kuziachia. Yeah.
kuna kupush ngoma kwa kiki, kuna kupush ngoma kwa vitu vingi. Yani kabla ngoma haijaribia release na msanii, kuna kuwaga na drama nyingi sana. Kwako unaionaje kwa upande?
Wanaoweza kufanya hivyo wanafanya na wanafanikiwa. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia kwenye ngoma, lakini mimi naamini tu ukitoa ngoma na ukipush basi it's all about promo.
Tuende kwenye upande wa DM, watoto wa kike inakuwaje? Na unakuwa unaendo vipi mambo haya?
Kweli? Mbona mi DM hizo sizioni jamani, labda waanze leo. Eh? Kweli mimi sipati DM. Basi naomba mnitumie DM jamani.
Cyrill ni mtu wa namna gani?
Cyrill ni just a humble dude down to earth. Au sio? Tupo nadhani naongea na kila mtu social. Yaani naweza kusema Cyrill ni mtu poa tu.
Tukielekea kwenye Urithi Festival, vitu ambavyo Watanzania wanakuwa wanajivunia vitu ambavyo ni vya kwao. Na moja kati ya wasanii ambao waga wanajivunia sana Singida, lakini labda tuseme mapenzi yako ya dhati kwenye mkoa wako unadhani ni kwa nini?
Mimi nimezaliwa Singida, nimekulia Singida, kwa hiyo nisipokuwa na hype na mkoa wangu nitakuwa nakosea. Alafu miaka fulani ya nyuma Singida yani ilikuwa ni mkoa fulani by the way. Unanielewa? Kwa hiyo nikajaribu kutaka kuipa hype mkoa, unanielewa? Na kuonyesha kwamba pia tuna vipaji kule vinatoka. Na actually kuna project ambazo zinakuja zitahusiana na Singida.
Mtanzania ambaye pengine hajawahi kufika Singida, unamshawishije kwamba kufika Singida aone vivutio ambavyo hamna sehemu nyingine yote zaidi ya Singida tu?
Singida ni mkoa ambao sasa hivi unakuwa. Actually kwa Dodoma tu kusogea pale kuwa mji mkuu, na unaona serikali kuhamia pale kwa manake kwa namna moja ama nyingine sehemu ya karibu ni wapi? Ni Singida. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu kwa sababu wao wenyewe wanaendelea kuniforce mimi kufanya kazi kama hivi. Ngoma yangu mpya hiyo hapo, kwa hiyo nachoomba tu waendelee kunisupport, tu request tutakavyoweza, tuifikishe pale.
Anyways, till next time, I go by the name of Kyla Medi. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, nenda CLOUDSMEDIA, nenda pale ka comment, ka subscribe, anything. Till next time, bye bye.